Maneno yana nguvu ya kuvuka mipaka na kugusa mioyo. Yanaweza kuhamasisha, maneno yanaweza kufundisha na yanaweza kuleta mabadiliko pia. Maneno yana nguvu ya kujenga au kubomoa. Maneno yanaweza kuwa kama dawa au sumu. Maneno ni silaha inayoweza kuleta vita au amani. Na maneno yana uwezo wa kubadilisha maisha yako au kubadilisha maisha ya wengine. Maneno yanaweza kuathiri mtazamo wetu, hisia, tabia na mafanikio yetu. Karibu sana katika somo la leo. Nataka tuangalie nguvu ya maneno katika maisha yetu. Najua kila siku tunazungumza maneno mengi sana sana. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana. Nyie ambao mnajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha unabonyeza alama ya kengele, bell notification, hiyo ni baada ya kugusa subscribe button, okay? So twende pamoja. Leo hii nataka niangalie nguvu ya maneno katika maisha yetu. Jamani, maneno yana nguvu sana. Nafikiri hata unaweza kuwa umeshasikia wakati fulani watu wakizungumza kwamba maneno yanaumba. Hii sijui wamemaanisha nini. Lakini wanachomaanisha nafikiri ni kwamba kuwa makini na utakachokisema au kitakachosemwa, kwa sababu lisemwalo lipo au kama alipo laja, si ndio? Kwa hiyo kwamba kitakachosemwa semwa huenda kikatokea. Kwa hiyo haswa ndio Waswahili walipolenga hapo waliposema kwamba maneno yanaumba. Je, wewe unazungumza vitu gani sana kuhusu wewe mwenyewe? Unajisemea nini kuhusu wewe mwenyewe? Unajiambia vitu gani wewe mwenyewe kuhusu wewe mwenyewe? Huenda ukawa unajitengenezea kesho ya namna fulani vile kwa kitu ambacho utakuwa unasema. Sasa maneno yana nguvu sana. Tuangalie nguvu yake katika maisha yetu. Jambo la kwanza nililokuandalia ninasema maneno yana nguvu ya kuhamasisha na kusaidia. Maneno yana nguvu sana, yanaweza kuwapa hamasa watu ya kufanya vitu vikubwa. Mtu anaweza kushauriwa tu, akaambiwa kwa maneno tu, akaambiwa unaweza, akajazwa nguvu kabisa, akaamini, akaenda kufanya kitu ambacho hakuwahi kufanya katika maisha yake. Kitu ambacho kikubwa kabisa yani, na kikawa na impact kwa jamii, hata kuweza kusaidia watu wengine. Sawa sawa. Kwa mfano, maneno ya kutia moyo kutoka kwa wazazi au marafiki yanaweza yakatujenga sana, yanaweza yakakaa ndani yetu kwa muda mrefu zaidi. Ndio maana unapokuwa mzazi unaongea na mwanao, usichukulie tu kwamba kila maneno unasema tu kwamba umesema tu afu unahisi kama yanapita tu. Hakuna mtu mtoto anamwamini sana kama mzazi wake mwenyewe. Kwa hiyo maneno unayomwambia yatamfaa sana baadaye, kwa sababu yanamwandaa kuwa kitu fulani na anaondoka nayo, anayaamini 100%, okay? Kwa hiyo huwa inakuwa hata kwa marafiki zetu ambao tumechagua kuwa nao karibu zaidi na kuwapenda zaidi na tunawaamini zaidi. Kitu kingine ambacho ni nguvu ya maneno katika maisha yetu ni kwamba kuna nguvu ile ya kuweza kutafsiri na kuleta maana fulani. Maneno hutusaidia kutafsiri na kuuelewa ulimwengu. Maneno haya haya ambayo watu wanazungumza, tunatumia maneno kutaja hisia zetu, fikra na uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta kwamba ni kupitia maneno tunaweza kuelewa vitu vingi sana sana. Ni kupitia maneno tunaweza tukapata ufahamu fulani. Ni kupitia maneno tunaweza hata kuonekana ni watu labda wenye akili, tunajua kitu fulani kwa sababu tumejifunza kitu fulani au tumefundishwa kitu fulani au tumeambiwa kitu fulani au tumesikia maneno fulani. Lakini ni kwa nguvu ya maneno ndipo mtu anaweza kufanya tafsiri fulani, ndipo mtu anaweza kuelezea kitu fulani, aka explain in a way kama ninavyofanya hapa, mpaka ukaelewa hiyo point inahusiana na nini. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya maneno. Inaweza ikatusaidia kuelewa au kufanya tafsiri fulani kwenye maisha. Jambo la tatu, nguvu ya maneno katika maisha yetu ni kuchochea tabia fulani. Maneno yanaweza kuwa na athari kubwa sana kwa tabia zetu. Yes, tunaweza kujenga tabia chanya au hasi kwa maneno haya haya, itategemea mtu anasikia maneno gani mara nyingi zaidi. Sawa sawa. Au yale maneno ambayo mtu anajisemea mwenyewe, kama pale mwanzo niliposema kwamba je, wewe ni maneno gani ambayo unakuwa mara nyingi unajiambia wewe mwenyewe. Kwa mfano, hebu fikiria mtu ambaye yeye mwenyewe mara nyingi anakaa anajisemea, ukimwambia jambo fulani, mimi siwezi bana. Bwana mimi siwezi, mimi sitaweza. Unajua nini kitatokea? Huyu mtu hataweza kufanya kitu chochote kwa sababu tayari ile imani inaanza kujikita ndani yake kwamba mimi sio wa kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo mimi hata nimekuwa nikiwakataza sana watoto kusema maneno haya, maneno kama siwezi, kwa Sababu gani? Hili ni katika maneno tunaita maneno sumu. Yaani haya ni maneno sumu. Neno kwa mfano siwezi, neno sumu, usiliseme kabisa. Usiliseme kwenye chochote kile. Unapokwama sio tafsiri ya kutoshindwa hilo jambo. Unapokwama ni tafsiri tu labda hauna ujuzi au hujapata muongozo au maelekezo sahihi labda ya kuliendea. Kwa hiyo sio sahihi kuanza kufikiria kusema kwamba mimi siwezi. Ukisema hivyo unajitengenezea kitu kibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu maneno yana nguvu sana. Kitu cha nne ambacho ni nguvu ya maneno katika maisha yetu, maneno yanaweza kuathiri hisia, hata afya pia kama hauamini. Maneno yanaweza kusababisha hisia za furaha, hisia za furaha, hisia za huzuni pia maneno yanaweza kusababisha. Maneno yanaweza yakasababisha hasira, mtu akakasirika. Kwa hiyo unaona hivi vitu huwa vinacheza na mood ya mwanadamu, sawa? Hisia za mwanadamu kwa namna fulani. Kama mwanadamu anaweza akafurahi, anaweza akapata hasira, anaweza akakasirika au akawa na huzuni, ina maana moja kwa moja inaweza ikawa chanzo kikubwa sana cha yeye kupata furaha iliyopitiliza au akawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, stress, inaweza kusababisha mambo mengine mengi ambayo ya kiafya. Sasa ni matatizo ya kiafya. Kwani kuna magonjwa mangapi ambayo tunasikia kwamba magonjwa haya pia huwa yanachangiwa na msongo wa mawazo? Au mtu akiwa na magonjwa fulani hafai kuwa mtu mwenye kukaa na kuwaza sana mara nyingi. Kwa mfano fikiria mtu labda mwenye pressure, kisukari, hafai kukaa na waza sana. Na wakati mwingine wanasema hata tabia ya kukaa tu na kuwaza sana mwenyewe mwenyewe inaweza ikakusababisha kuanza kupata magonjwa fulani tu au matatizo fulani ya kiafya ambayo sio mazuri. Sawa sawa. Kwa mfano msongo wa mawazo ni chanzo cha matatizo mengi sana kwenye maisha yetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo kuwa makini ukilifahamu hilo kuanzia leo kwamba maneno yana nguvu sana, yanaweza yakawa chanzo ya matatizo yote haya. Na pia kitu cha mwisho ni kwamba maneno haya haya inaweza kuwa chanzo cha kuwaleta watu karibu. Kwa hiyo maneno inaweza kuwa sehemu ya kutengeneza mahusiano mazuri, ikiwa ni kwenye maeneo ya kazi, ikiwa ni mashuleni, ikiwa ni kwenye jamii au kwenye familia pia. Kwani hujawahi kuona ndugu wanagombana sana wanafarakana, lakini huenda maneno ndio yamesababisha wakafarakana. Na uwezi amini, siku vikao vikiwekwa ni maneno pia. Akitokea mtu mwenye kuzungumza vizuri, maneno pia yanaweza yakawaleta watu pamoja wakaelewana vizuri. Sawa sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hili ni somo fulani fupi lakini ni lenye kueleweka sana, liko moja kwa moja kwamba nguvu ya maneno ni ipi katika maisha yetu. Nafikiri wakati mwingine unaweza ukajifunza au ukasikiliza somo fulani alafu ukaanza kupata vitu vipya. Hebu ukipata kitu kipya ambacho unaona kwamba nafikiri hii pia inaweza ikawa nguvu ya maneno ambayo labda hujaiongelea katika mambo yako matano Bwana Ezden. Nafikiri ni hii hapa. Naomba uiandike chini kwenye comment section ili sisi pia tuendelee kujifunza baada ya somo kupita. Hiyo ndio itakuwa each one teach one. Shukrani sana kwa Noel nyuma ya kamera na kila mtu ambaye anafuatilia kipindi chetu kizuri. So tuendelee kuwa pamoja, endelea kushare link kwa watu wengine ambao waweze kujifunza zaidi. So till next time, bye bye.